Uanze tu this first day. Kuna kitu Mungu amekufahamisha. Ah, alo. Kuna kitu Mungu amekufahamisha mahali. Kama amekufahamisha sasa, tembea kama mtu wa ufahamu.
Amen.
Kwetu kulikuwa na miti mkuyu karibu na daraja ya kienyeji yenye walikuwa wakitengeneza miti mbili tu, unatembea ukikanyaga hii na hii, ukiteresa shauri yako. Na hapo tulikuanga na night runner. Ukienda hapo unakuwa macho. Biblia inasema angalieni, nataka uwe meso, si ndio? Angalieni mnapotembea, mtembee kama watu wa hekima. 16.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni
Mkikomboa wakati, maana wakati huu ni wakati wa uovu mwingi. Just imagine GNC wanapika mwenzake risasi hapa, naye anaruka huyu maiti na anasema nipike. Just imagine, yaani huyu hajakufa, mwenye wamepika risasi huyu hajakufa, na yeye anaruka tu anasema nipike. Surely hiki kizazi ni kiovu, kizazi ambacho mtoto atakwambia baba, sikukuandikia barua unizae unipeleke shuleni. Sio kizazi cha kale cha kwetu. Ah, mwenye mnaishi hapa si mnaonanga mambo ya TTI. Ikifika jioni wawili wawili wameshikana, si mnaonanga? Yaani kizazi ambacho ni kiovu. Elewa kwamba you need to run fast. Elewa kwamba you need to score a goal because wakati huu ni wakati wa uovu. Elewa kwamba ni wewe tumekutegemea, ni wewe tumekuangalia, uokoe kizazi hiki kiovu, maana utembee ukielewa, ukikopoa wakati kwamba uwanja ni mdogo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na hizi vizazi viovu vimekuja mpaka kwa simu. Mimi nimewahi kuhoji kesi kati ya washirika juu ya simu. Akija ni kwa simu tu kwa Facebook, anakukulu wapenzi wake, na hiyo simu ameweka password maneno mingi nyukta 12 mpaka hata imeshinda kushika. Hata siku moja aliingia pafu na nikasema Mungu wangu nisaidie, nikaelewa baadaye, na nilipoendelea ikafunguka in 15 minutes, sijui mtu anaokeanga dakika ngapi, ati nilikuwa nimepita kwa phone book, nimekuwa nimepita toka hiyo, sijui kama ni Kiswahili sanifu, toka kwa simu ya wenyewe. Hiki kizazi ni kiovu. Na unajua akisema kizazi ni kiovu, unajua mume wako ako katika hiyo kizazi, mtoto wako ako katika hiyo kizazi, hata na mke wako ako katika hiyo kizazi kio. Sasa elewa, mke wangu huyu ni muovu, neema inipe tu nafasi ili nikae na yeye katika ndoa vizuri, maana wewe umeelewa kwa sababu unatembea katika hekima na umeelewa wewe ni wa nuru na matendo yako lazima iende pamoja na nuru. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hata ukiangalia mwenzako mwenye ukikaa na yeye ukimwangalia unyamazi, utasikia already anakuonyesha kwamba ni yeye ni kisasi kiovu, na kuuliza unaniangalia nini? Yaani maswali maswali maswali. Kisasi kiovu. Watoto wamejibadilisha. Siku hizi hata kutembea wanaweka mguu huku wakiukunja, ingine inakuja huku. Yaani unashangaa hii ni nini? Hata yule ambaye hawakuweka nyuma huku udongo mingi, pia yeye anajaribu kuinua ile hiyo. Unainua ya nini? Mungu alikuweka ile, alijua kwamba the support who suits you. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka umeona vitu ambavyo hata havistahili. Ukiangalia huyu, yani huyu mtoto amelemaa siku gani? Mapikipiki zinachapa watu chini. Ati hapana, atalienda chemical akajiwekea huku ikakuwa kubwa, huku ikakuwa kidogo. Kisasi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima uangalie vizuri, maana uelewe kwamba ukiukomboa wakati. Mstari wa 17 ambao ni wa mwisho.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, Bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ukitaka kuwa mwerevu unatafuta mapenzi ya Bwana ni nini. Usipotafuta mapenzi ya Bwana utakuwa mjinga miaka yote. Ndio maana wachungaji wengi wamekuwa wajinga. Niko juu ya madhabahu na ninaongea juu ya ujinga ya wachungaji. Kama kwa roho safi hauna kipawa ya kuona, usiseme ninaona. Ujinga. Mpaka kwa sababu imekuwa sasa riziki. Unajua Mungu ndio hulete watu wa kusimama na mchungaji. Sio eti utafute maarifa watu wasimame na wewe. Mimi niko na mama mchungaji mwingine hapa chini. Hata sijui kama anaita mchungaji. Huwa anabadilisha vitambaa hii hizi.